Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Maudhui yetu tupige mstari, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, akaeneza wanamume wengi na wanawake wengi. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, na mcheni Allah tabaraka wa taala ambayo kwake mnaombana na ujamaa. Inna Allaha kana alaikum rakiba, hakika Allah tabaraka wa taala amekuwa ni mfuatiliaji wa mambo juu ya taratibu zenu zote mnazozifanya. Allah tabaraka wa taala yeye ni mfuatiliaji. Sasa tuje hapa, wabatha minhuma, akaeneza Allah tabaraka wa taala wanamume wengi na wanawake wengi. Sasa la kujiuliza kwamba wanamume wengi wapo na wanawake wapo, lakini nini wajibu wa wanamume kwa wanawake na nini wajibu wa wanawake kwa wanamume? Kwa sababu tunaona jamii, ukizunguka mitaani, ukizunguka mahospitalini, ukizunguka maskulini, ukizunguka masokoni, barabarani, hukosi kuona jinsia hizi mbili, wanamume na wanawake. Sasa Allah tabaraka wa taala alipotuumba, ametuumba akatuacha bure bure tu, hakutengeneza au hakutoa wajibu wa wanamume kwa wanawake, hakutoa wajibu wa wanawake kwa wanaume. Hapana. Bila shaka Allah tabaraka wa taala ametoa wajibu wa watu wanamume kwa wanawake na ametoa wajibu kwa watu wanawake kwa wanamume. Sasa huo wajibu ni upi? Huo wajibu ni upi? Sasa mara nyingi sana watu tunaingia katika maisha ya ndoa, lakini tunaingia tu kwa ghariza za matamanio, si kwa kufahamu lile kusudio na wajibu jinsi alivyotuelekeza Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah yeye ndiyo kaumba wanamume wengi, ndiyo kaumba wanawake wengi, na yeye ndiyo katoa wajibu wa wanamume kwa wanawake, na yeye ndiye aliyetoa wajibu wa wanawake kwa wanamume, na yeye ndiyo anastahili zaidi atuelekeze ma hiya wajibatu rijalu ala nisai, ni upi ule wajibu wa wanamume kwa wanawake. Allah tabaraka wa taala, hapa tumepata maswali makuu mawili, na maswali hayo yanajibiwa katika sura hiyo hiyo, sura ya 4, Suratun Nisai, aya nambari 34. Allah anasemaje? Anasema arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dhuhum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fasalihat qanitat hafidhatun lilghaib wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadhribuhunna fa in atanakum fala tabghuna alayhinna sabila inna Allaha kana alaykum kana aliyan kabira. Anasema arrijalu qawwamuna ala nisai, watu wanamume ndio wawe wasimamizi kwa wanawake. Kwa hivyo swali tulilojiuliza mwanzo ni nini wajibu wa wanaume kwa wanawake? Allah anabainisha arrijalu qawwamuna ala nisai, wanamume ndio wasimamizi kwa wanawake. Sasa hili ukifanya utafiti, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, manake utadhania kwamba sisi hatuisomi Qur'ani.
Haituisomi Qur'ani kwa nini? Kwa maana kwamba wewe mwanamume ujitambue kama mimi ni msimamizi kwa mwanamke, na mwanamke yeye wajibu wake nini? Lazima atambue kwamba mimi ni msimamiwa na mwanamume. Kwa hivyo pakikaa hapo ndiyo panapatikana maadili mazuri. Lakini kwa kukosekana jambo hili la usimamizi, ikafikia tukaunda taratibu zetu hadi ikafikia mwanamke anakuwa ndiyo msimamizi wa mwanamume au mwanamke anakuwa ndiyo msimamizi wa wanamume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jamii yoyote itakayokuwa imesimamiwa au imetawaliwa jambo lao na mwanamke haifaulu. Sasa hajapatapo kupatikana msimamizi yoyote, ila msimamizi huyo kama ni wa wizara au wa sehemu yoyote ile, lazima awe na taaluma ya kile anachokisimamia. Huwezi kukuta wizara ya afya inasimamiwa na mtu darasa la 7, hapana. Lazima awe na taaluma inayofanana na wizara ya afya. Lakini unakuta hili kwamba wanamume sisi tumekuwa tuko mbali kabisa na hili. Sasa lazima upate taaluma ya huyu mwanamke ndiyo nani, na je, mipaka yangu mimi kwa mwanamke iko wapi? Allah ameelekeza vipi? Lazima maeneo yote uweze kuwa na taaluma ya kile unachokisimamia. Lakini kwa bahati mbaya katika hili tumefeli. Ukiangalia ndoa nyingi sana, mtu anakwenda kuoa kwa sababu tu anasukumwa na matamanio, lakini maisha yenyewe ukiyaangalia, maisha ya mtu mmoja mmoja, maisha ya jamii kwa ujumla, unakuta ndoa hazina uhalisia wa vile ilivyotakiwa iwe. Sasa tunakumbushana, tunaelimishana kwa lengo na madhumuni turudi katika lengo alilotupa Allah tabaraka wa taala na jukumu alilotupa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tumepata kwa nafasi ya kwanza wajibu wa mwanamume kwa mwanamke na wajibu wa wanamume kwa wanawake ni nini? Usimamizi. Ukiangalia tangu Nabii Allahi Adam mpaka mwisho Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hapajatokea kuwa mwanamke anachukua nafasi ya uongozi wa kuwasimamia nani? Watu wanamume. Na kwa namna hiyo basi ndiyo Allah tabaraka wa taala hajaleta mtume mwanamke. Kwa sababu gani? Allah anajua vizuri kabisa maumbile ya mtu mwanamke. Kwa hivyo na yeye mwanamke ajijue kama nani, ajijue kwamba mimi ni msimamiwa. Kwa hivyo kidesturi kwamba ilivyo, mtu anayesimamiwa hawezi kwenda kinyume na matakwa ya yule anayefanya nini, anayemsimamia. Sasa fanya tafiti hili katika majumba yetu, wanawake wako katika hali gani? Mtu anaishi na mke, lakini mume ana selabasi yake na mke ana selabasi yake, kwamba wamekosa kufahamu wajibu wao. Na yeye mke inabidi awe na taaluma. Taaluma yenyewe ya vipi? Ajue kwamba huyu mume anayenisimamia mimi mipaka yake iko wapi, na maeneo gani mume wangu anafanya vizuri, na mume wangu maeneo gani yeye ni dhaifu. Kwa hivyo awe ni mshauri mzuri kwamba mume wangu katika eneo fulani unafanya vizuri, katika eneo fulani unafanya vizuri, lakini katika eneo hili unafanya vibaya. Sasa na shauri ukatafute taaluma ili utusimamie vizuri. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kullukum rai wa kullukum mas'ul an raiyatihi, hakika ninyi nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa juu ya alichokichunga. Kwa hivyo sisi sote tutambue kama ni wachunga, na siku ya Kiyama Allah atatuuliza juu ya kile tulichokichunga, yani tulichokisimamia. Huwezi kukwepa swali hilo. Moja katika maswali ambayo tutaulizwa hilo, ulisimamia vipi? Je, ulisimamia kwa mujibu ya maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, au ulikuwa umejibunia taratibu zako? Tukitafakari hapo, bila shaka tunaona kwamba tumefeli katika eneo hilo. Wal amiru rai, na kiongozi mkuu yeye ni mchunga. Wa huwa mas'ul, na yeye ataulizwa an raiyatihi, juu ya raia wake, vipi aliwasimamia, vipi alihakikisha mahitaji yao ya lazima yanapatikana. Sasa katika hili la usimamizi, sidhani kama ingekuwa tuna yakini ya yale yatakayojiri siku ya Kiyama, kama mtu angethubutu kutokea kwamba nichagueni mimi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia Muadhi, la tasalu al-amara, usije ukaomba uongozi, satakunu nadamata yauma alqiyama, utakuja kujuta, utakuja kujuta siku ya Kiyama. Sasa tumeona hapo kwamba mume ni mchunga msimamizi, kiongozi mchunga msimamizi. Akasema tena walhadim, lakini mtumishi na yeye ni mchunga. Lakini akasema wauzauja, na mke na yeye ni mchunga. Wa hiya raiyatin an baiti zaujiha, kuhusiana na nini? Kuhusiana na nyumba ya mume wake, kwa maana kwamba yeye katika masuhulia yale ya nyumbani, yeye ndiye anawajibika kuhakikisha watoto na mambo mengine yanakwenda sawa. Lakini ukiangalia katika hili tumefeli. Maisha tunayoishi sio maisha ya Kiislamu. Maisha tunayoishi sio ya kutoa kizazi chema, kwa sababu imekosekana nini? Imekosekana kitu kimoja, kujua wanamume wajibu wao, na kukosekana kwa wanawake kujua wajibu wao. Bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, kwa vile amewafadhilisha wanamume zaidi kuliko wanawake. Na tafdhila ya hapa si kama tulipiga kura, kura ikatuangukia sisi wanamume, hapana. Hayo ni matashi ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu maumbile ya mtu mwanamume sio kama sawa na mtu mwanamke. Wabima anfaqu min amwalihim, na kwa vile wanamume ndio wanaotoa mali zao kuwapa wanawake katika mahari. Faswalihat, basi mwanamke mwema, kipimo gani utamjua huyu mke ni mwema? Kipimo gani? Uzuri wa sura, uzuri wa rangi, unene au weupe? Hapana. Allah tabaraka wa taala akasema nini? Akasema qanitat. Kigezo cha kwanza cha kutambua kama huyu mke ni mwema ni utiifu. Sasa tujiulize, je, wake zetu ni watiifu? Watiifu wa kumtii Allah tabaraka wa taala, watiifu wa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, watiifu wa kuwatii waume zao, watiifu katika eneo hilo. Nafikiri majawabu tunayo wenyewe. Kigezo cha kwanza ni utiifu. Kigezo cha pili akasema hafidhatun lilghaib, wanajihifadhi hata kama sehemu ya siri.
Kwa maana kama mume hayupo, wao hawawezi kwenda kinyume na matakwa ya mume, maadamu tu mume anayaelekeza ya Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii taasisi ya kwanza kabisa ni ya maisha ya ndoa. Ikisha ndo inakuja taasisi ya nini, taasisi ya nini, taasisi ya nini. Sasa hii taasisi ni taasisi kubwa sana ambayo tunatarajia kwamba baba akijua wajibu wake na mama akijua wajibu wake, patapatikana kizazi chema. Lakini leo tutapataje watoto wema? Hatuwezi kupata watoto wema kwa sababu baba hajajua wajibu wake na mama hajajua wajibu wake. Kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni kwamba kuzalikana kwa watoto, kupatikana mazingira ya watoto wahuni. Tukifungulia redio kila siku utakuta kwamba matukio mengi sana yanafanywa na nani? Na vijana ambao wao vijana wametokea kuwa utoto huu wamepata malezi. Sasa kwa nini wameangukia katika hali kama hiyo? Vijana leo wavuta bangi ni wengi zaidi. Vijana leo wabuya unga ni wengi zaidi. Vijana wengi wenye kubeti mambo ya mpira ni wengi zaidi. Bahati nasibu, tunatarajia tupate jamii gani? Jamii ambayo tunatarajia tuipate ni jamii gani itakayousimamia Uislamu? Uislamu upi? Hata kama pakifunguliwa darasa hapa msikitini, ukifanya utafiti utagundua wengi katika wanaopatikana hapa ni eji kuanzia miaka 40 na kuendelea, vijana hamna. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema katika hadithi yake imepokelewa na Imamu Tirmidhi, anasema ameipokea Ubaidillah bin Aslami, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, la tazalu qadama abdin, hautapiga hatua mguu wa mja, hatta yusal an umrihi, mpaka aulizwe kuhusiana na umri wake. Wa fi riwaya an shababihi, kuhusiana na ujana wake. Fima ablagh, vipi aliuchakaza chakaza. Kwa hivyo vipi aliuchakaza, vipi aliuchakaza huu ujana wake? Na sisi sote tumetokea katika ujana. Wale wenye miaka 50, 60 wametokea kwenye ujana. Sasa ni pahala pa kujitathmini kwamba niliuchakaza chakazaje ule ujana wangu. Niliishi katika misingi mizuri anayoiridhia Allah tabaraka wa taala na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika hili unakuta kwamba ni tatizo kubwa sana. Hakuna tunachokipata kinachopatikana sasa hivi, ila ukizunguka katika mitaa ni matukio ya vijana kukata mapanga, kupora simu, kuvunja nyumba, kuvunja milango, kubirukia ukuta, kuingia ndani na kupora mali. Sasa nani ambaye anaweza kutengeneza? Na swala hili halidhibitiwi na kufungwa miaka 10, halidhibitiwi na kufunga miaka 30, ila linadhibitiwa kwanza sisi wenyewe tujitambue kwamba hii hali ipo, na kwa sababu tumegusa taasisi ya mwanzo kabisa ambayo maisha ya familia ndiyo ambayo inaweza kuondosha hali hii. Kwa nini? Ukiangalia sasa hivi kwamba kuna sheria ya kufungwa miaka 30 mbakaji, wabakaji wamekoma, bado wanaendelea. Sababu ni nini? Hawajasikia wao kwamba ukibaka utafungwa miaka 30. Sasa imekuwa hata ule mfumo tuliokuwa nao unaotusimamia bado, kwa sababu si mfumo Ambao unatokana na matashi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo jambo lolote haliwezi kuwa. Sasa Waislamu lazima tujitambue, Waislamu lazima tuzinduke, Waislamu lazima tukumbushane. Lakini eneo jingine, vijana wengi sana sasa hivi wanajishughulisha na bet sports, michezo ya kamari ndio mingi sana katika simu, katika benki nyingi sana zinashajiisha hivyo. Ukiangalia TV matangazo yenyewe ni hayo. Tunatarajia kupata jamii gani? Hatuwezi kupata jamii iliyokuwa mzuri. Hebu tuangalie Allah tabaraka wa taala alivyowasifu vijana katika sura ya 18, Suratul Kahfi, aya nambari 13 mpaka 16, anasema nahnu naqussu alaika nabaahum bilhaqi, sisi tunakusimulia habari zao kwa haki kabisa. Innahum fityatun amanu birabbihim, hakika wao walikuwa ni vijana, lakini walikuwa na sifa gani? Walikuwa na sifa ya kubeti? Walikuwa na sifa ya kunywa pombe? Walikuwa na sifa ya kubuya unga? Hapana, walikuwa na sifa ya amanu birabbihim, sifa ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo heri kubwa ukimwamini Allah tabaraka wa taala katika mazingira ya ujana. Allah anasema wazidnahum huda, akawazidishia uongofu. Lakini leo vijana wanaona fahari sana wakiwa wanamuziki, wanaona fahari sana wakiwa wana mchezo, wanaona fahari sana wakijiunga na jumuiya za vijana ambazo mambo yanayofanyika ukiangalia utagundua kwamba yanakwenda kinyume na kwa mujibu wa taratibu wa Allah tabaraka wa taala. Sasa tuangalie hii taasisi ya maisha ya ndoa ni taasisi muhimu sana, lakini kwa kutokufahamu ndio tuliokuwa wengi, basi tunaishi kinyume na vile ilivyotakiwa ndoa. Kwa hivyo aya ikaendelea, fasalihatu qanitat, basi wanawake wema ni wale wenye kutii, hafidhati lilghaib, ni wale wenye kujihifadhi hata kama ikawa sehemu ya siri, wao wanajihifadhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ameleleka mazingira mazuri, akaelewa kwamba mimi nasimamiwa, na kama anasimamiwa sipaswi kwenda kinyume na yule anayenisimamia. Sasa faida gani inayopatikana endapo sisi tutakuwa wasimamizi wazuri? Allah anasema katika sura ya 3, Suratu Al-Imran, aya nambari 35 mpaka 38, idh qalat imra'atu Imran, kumbuka pale aliposema mke wa mzee Imran, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran, ewe Allah, mimi naweka nadhiri kile kilichoko tumboni mwangu na kiweka wakfu kwamba kije kuifanya kazi yako. Fatakabbal minni, ewe Allah nikubalie mimi dua yangu hii, innaka anta samiul alim, hakika wewe ni msikivu tena ni mjuzi. Yule mama baada ya kuzaa, falamma wadhatuha, basi alipozaa tu, wadhatuha untha, akazaa mtoto wa kike. Walaisat dhakar kal untha, na mtoto wa kiume si kama mtoto wa kike. Huyu mama anatambua tangu zama zile kwamba mtoto wa kiume kimajukumu si kama mtoto wa kike, na ndiyo sababu Allah tabaraka wa taala hajaleta utume kupitia mwanamke. Hasa Waislamu sijui tumepigwa moshi wa bangi au vipi mpaka tukachanganyikiwa, lakini unakuta kwamba hayo na ulimwengu hivyo ndivyo unavyokwenda, hivyo ndivyo unavyokwenda. Wa inni, na hakika yangu mimi, uidhuha bika wa dhurriyataha, ninamkinga kwako yeye na kizazi chake, Mina shaitani rajim, kutokana na sheitani aliyebaidishwa na rehma zako. Sasa mazingira kama haya, mwanamke huyu anayasema haya zama zile. Sasa kwa sababu Bi Maryam alikuwa baba hana, pakapitika prosesi fulani, wakafalaha Zakaria, akapata bahati ya kumlea nani? Mzee Zakaria. Mzee Zakaria katika makazi yake akamuweka Bi Maryam kwamba utakaa hapa na huduma zote za chakula na malazi juu yangu. Sasa mzee Zakaria anasema kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, kila wakati alipokuwa anaingia katika kile chumba alichokuwa anakaa Bi Maryam, kama nani? Kama mfuatiliaji, kama msimamizi. Sasa leo kwa bahati mbaya sana, wazee wengi waliobahatika kuwa na mabinti, waliobahatika kuwa na vijana barobaro, binti anaweza kuwa anapata simu kubwa kabisa ambayo hata wewe huwezi kumiliki simu kama hiyo. Mzazi hata huulizi umepata wapi, huwezi kufuatilia nyenendo za mwanao, huwezi kumwangalia makuzi yake yanaenda vipi, si mabinti wa kike, si wale wavulana. Lakini mzee Zakaria tunaona anafanya kazi hiyo kwa sababu gani? Yeye alitambua kwamba mimi ni mlezi, mimi ni msimamizi. Anasema wajada indaha rizkan, akakuta riziki tofauti tofauti. Sasa kwa sababu yeye anajua kwamba mimi uwezo wangu wa kukupa riziki uko katika namna kama hii. Sasa hizi riziki ulizopata mimi sijui umepata kutoka wapi, na wewe msimamizi wako ni mimi. Mzee Zakaria alifanya nini? Alisema bora umenipunguzia majukumu? Hapana. Akasema ya Maryam, ewe Maryam, anna laki hadha, umepata wapi hivi? Na ndivyo ilivyotakiwa tuwe wazazi, ndivyo ilivyotakiwa tuwe wasimamizi. Anna laki hadha, umepata wapi hivi? Qalat, Bi Maryam akasema, alisemaje? Huwa min indillahi, hivyo nimepata kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala, yarzuku man yashau bighairi hisab, anamruzuku amtakaye pasi na hesabu. Faida ya usimamizi, faida ya yule anayesimamiwa. Sasa kwa sababu Bi Maryam alikaa katika mazingira ya kusimamiwa na akajitambua kama mimi ni msimamizi, ni msimamiwa, ilikuwaje? Allah anaendelea katika sura ya 16, sura ya 19, Surat Maryam, aya nambari 16 mpaka 21. Anaambiwa Bwana Mtume, wadhkuru fi kitabi Maryam, umtaje kwenye kitabu hichi Bi Maryam, idh intabadhat min ahliha makanan sharkia, pale alipojitenga na jamaa zake upande wa mashariki. Fa arsalna ilaiha ruhana, hapo tukampeleka sisi yule muhuisha sheria zetu, kwa maana malaika Jibril. Fatamathala laha basharan sawia, akajifananisha na mtu aliye sawa sawa kabisa. Angalia ewe Muislamu, kwa sababu Bi Maryam katika utoto wake malezi aliyoyapata, aliyapata malezi mazuri, malezi ya kitauhidi, malezi ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Sasa tuangalie na sisi kama watoto wetu tutawalea katika malezi ya tauhid, ya kumjua Allah tabaraka wa taala, ya kumjua adui ni nani, faida gani itakayopatikana? Sasa katika pale pahala, kwa sababu ilikuwa ukisoma tafsiri ya wanazuoni anasema kwamba ilikuwa ni wakati wa usiku, wako wawili tu, malaika anakwenda katika mazingira kama hayo. Sasa Bi Maryam alisemaje? Afadhali nimekaa muda mrefu bila kupata mwanamume, Hapana. Alisema vipi kumwambia yule malaika? Alimwambia audhu birrahmani minka, mimi ninajikinga kutokana na nani? Mwingi wa rehma. In kunta taqiya, ikiwa wewe unamcha Allah tabaraka wa taala. Sasa innamal mu'minuna, hakika ya waumini wa kweli, idha dhukira Allah, pindi wakitajiwa Allah tabaraka wa taala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinasisimka. Kwa hivyo akaona huyu kama ni mcha Mungu kweli, mimi nimtajie Allah tabaraka wa taala. Akamwambia audhu birrahman minka, ninajilinda kutokana na yule mwingi wa rehma. In kunta taqiya, ikiwa wewe ni mcha Mungu. Qal, Jibril akasema ana rasulu rabbiki, mimi ni mjumbe wa Mola wako. Liahaba laki ghulaman zakia, nimekuja nikupe zawadi ya mtoto mtakasifu. Bi Maryam nini alijibu? Akasema anna yakunu li ghulam, itakuwaje nipate mtoto mimi? Walam yamsasni bashar, na wala hajapatapo kunigusa mwanamume. Walam aku baghia, na wala sikupatapo kuwa malaya. Sasa tuangalie hapa watoto wetu, kukosa kuwalea watoto wetu malezi ya hofu ya kumhofu Allah tabaraka wa taala. Ndoa nyingi sana unakuta zinafanyika, mwanamke anashiba mimba, ikabainika kwamba ameshiba mimba, ikapita ndoa ya haraka haraka, kama tunavyoshuhudia katika mitaa, wanaita kubaka, lakini wamekubaliana wenyewe. Itakuwaje kwamba mtu atoke daraja bovu alafu msichana awe yuko wapi Amani, au msichana yuko Jang'ombe, alafu utaambiwa kubaka? Sasa hizi ni kanuni alwadhiia, lakini sheria ya Kiislamu hawa wanahesabika wote ni wazinifu. Kwa hivyo ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, tunafeli wapi? Tunafeli hapa kunako malezi. Sasa malezi pekee yatakayotufanya tusalimike na kuondosha haya matatizo, hatusemi kama Uislamu ungetawala ungeondosha matatizo yote, lakini uovu usingetamba, maasi yasingetamba. Lakini leo uovu unatamba, maasi yanatamba, kiasi kwamba leo katika jamii tunashindwa kulala kwa amani. Ukifungulia mawio asubuhi utasikia huko yamevunjwa maduka matatu, huko amenyongwa mtu, huko amenyongwa mtu, kila siku zinavyoendelea. Sasa kwa nini tatizo haliondoki na sheria zipo? Kwa maana kwamba haziendani kwa mujibu wa maumbile ya mwanadamu. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine tunasema kwamba haya matatizo ni makubwa mno kuliko tunavyoelewa au kuliko tunavyosikia. Hayo ni matatizo tu yanayoripotiwa katika vyombo vya habari. Je, yale ambayo hayaripotiwi hali zinakuwaje? Hakuna jingine ila ni nini? Katika mitaa yetu malaibrari yamekuwa mengi zaidi. Ukiangalia katika hilo, faida gani inayopatikana? Mushahadat al-aflam, kushuhudia filamu aljarima, filamu zilizokuwa mbaya. Na hizo TV hizo tuko nazo ndani mwetu. Kucontrol katika matumizi ya TV hatuna. Kwa hivyo tusitarajie kama tunaweza tukapata jamii yenye kumhofu Allah tabaraka wa taala. Hivi majuzi tu tumetoka katika funga, tuna mwezi mmoja na kitu hivi, lakini ukiangalia kwamba utadhani kama sisi sio tulioingia katika funga. Na hii yote ni kujulisha kwamba hali za Waislamu ziko dhaifu kiasi gani.
Kwa hivyo fursa kama hizi tunapata tukakaa tukakumbushana, lakini bora ya ukumbusho ni kwamba wewe unayekumbushwa ukalichukua lile kama unahusika nalo, ukajitathmini kwamba mimi na familia yangu tuko vipi, tunaishi kama vile alivyoridhia Allah tabaraka wa taala au tunaishi kinyume. Ikisha ukaangalia yale maeneo ambayo unaishi kinyume, ukaweza kuyafanyia kazi, ukaweza kuyarekebisha, ukaweza kuchukua hatua, ukakaa na watoto. Watoto wangu je, wanahudhuria madaris au hawahudhurii? Na kama hawahudhurii, tatizo ni nini? Sasa hali hii ilitakiwa kwamba kwa pamoja tuweze kuifanya, kwa sababu hali ni mbaya sana. Lakini jambo jingine katika hili tunasema hatuwezi kufikia hali kama hiyo mpaka msingi mzima wa taaluma, kwa sababu taaluma pekee ndiyo itakayotufanya tuweze kujua ili halali na ili haramu, ili Allah anaruhusu, ili Allah haruhusu. Lakini kama nilivyozungumza mwanzo kwamba bahati mbaya inakuja kwamba katika huu msingi mtoto utakuta kwamba anaanza kusoma akiwa nasari, anaanza kusoma madarasa, akishafikia kwamba yuko darasa la 7 anamaliza, akishafikia kiwango cha O level, hapo madrasa anakata, kwa sababu anashughulishwa sana na masomo ya sekula kiasi kwamba hata dini yake inakuwa haina nafasi. Kwa hivyo nafasi kama hii, nafasi ya kuujua Uislamu wake inakuja kupokwa pale ambapo yeye akili yake ndio ilikuwa inahitaji kwa kina zaidi kuufahamu Uislamu, lakini matokeo yake yeye haufahamu Uislamu. Kwa hivyo ni kilio ambacho tunalia katika namna ambayo hatufahamu kwamba mtetezi wetu ni nani, ni nani atatusaidia. Ni familia pekee endapo zitajitambua, familia pekee endapo zitajitambua. Halafu tunakwenda daraja kwa daraja ili kuweza kupata jamii yenye kumjua Allah tabaraka wa taala, kupata jamii yenye kumhofu Allah tabaraka wa taala, na jamii yenye kuishi kwa ustawi, wenye kufahamu maasi na kuyaepuka, na kufahamu mambo ya kheri na kuweza kuyaendea. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, nadhani kwa mujibu wa muda wetu tumezungumza vitu ambavyo vinahusiana na msingi mzima wa familia na maadili. Tukazungumza kwamba wanamume wao ndio wawe wasimamizi kwa wanawake, au mume awe msimamizi kwa mtu mke, na wanawake wajitambue kama sisi ni wasimamiwa, na mwanamke ajitambue kama mimi ni msimamiwa wa mwanamume au mume wangu. Tukipata jamii kama hii inayofahamu na kutambua maadili kwa uzuri kabisa, hapo tunaweza tukapiga hatua, lakini kwa namna nyingine hatuwezi tukapiga hatua yoyote. Tunashuhudia kwamba maadili yamepotea katika namna hata mavazi, hata utaratibu wa nyenendo zetu. Tuna mengi sana ya kuzungumza katika hili, lakini wakati hautoshi. Kwa hivyo tunaona kwamba tuweke nukta hapa. Allah atuwafikishe na ili tuweze kuyasikia yale yaliyokuwa mazuri na kuweza kuyafuata insha Allah. Mpaka hapa nasema subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil.
Namshukuru mzungumzaji, ameweza kuzungumza uzuri mada ya mporomoko maadili. Na tunachotakiwa sisi kama Waislamu Ni kuwa mtu ajiulize, hii hali ambayo tulionayo leo ndivyo tulivyokuwa? Hatukuwa hivi sisi kabisa. Au ukirudi nyuma kidogo, basi utaona maadili yetu hayakuwa hapa tulivyokuwa. Sasa kimepita nini? Je, ni sadfa hii hali ambayo tulionayo leo? Maana je, li tatizo ambalo la mporomoko wa maadili limekuja kibahati mbaya au kuna mipango maalum ambayo sisi tumetengenezwa tufike hapa? Kwa hiyo kila mmoja wetu ana nafasi ya kutumia akili yake, ana nafasi ya kufikiri hali yake. Maanake kila mmoja hapa kama tutaulizana ya kwamba tukianza hapa shekhe mwenyewe mzungumzaji mpaka tukimaliza sote hapa, ya kwamba tulivyolelewa sisi ndivyo tunavyowalea watoto wetu. Swali hilo tu. Mtu akikuuliza wewe babako na mamako alivyokulea ndivyo unavyolea watoto wako? Ukitizama ile picha yako ya malezi uliotoka nayo mpaka hapa ulipofika wewe leo, basi utaona na picha ya watoto wako ni tofauti kabisa. Sasa nini kitarajiwe? Kinachotarajiwa ndi hichi ambacho leo kinachotokea, kwa sababu tayari ya kwamba tulivyolelewa sisi sivyo tunavyowalea watoto wetu. Kwa hiyo wazee wangu wa Kiislamu, Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu inajaribu kurejesha, na tunachotaka kurejesha sisi ni kukurejeshea wewe fikra yako ya kufikiri, kwa sababu kilichokosekana ndani ya bongo zetu sisi tumenyang'anywa mpaka uwezo wa kufikiri, hatufikiri tena. Kwa hiyo tunajaribu ya kwamba kuzungumza na akili za watu ya kwamba angalau waanze kujielewa tuna tatizo, kwa sababu ikiwa wewe huwezi mpaka sasa hivi hukiri ya kwamba una tatizo, hilo tatizo litaondoka wapi? Kwa hiyo lazima ya kwamba kwanza tukizi tuna tatizo la mporomoko wa maadili, alafu tuanze kuchukua hatua iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo wazee wangu wa Kiislamu, tunakuombeni sana, tunapotangaza hii mihadhara basi muweze kufika, kwa sababu jamii haitengenezwi na malaika. Jamii inatengenezwa na mimi na wewe. Wewe ukirekebisha familia yako na mimi nikirekebisha familia yangu, kesho hiyo jamii ndio inapotengenea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta jamii imeporomoka kuliko hivi tulivyoporomoka sisi, na yeye kaletwa mmoja tu, lakini kupitia Uislamu jamii ile akairejesha mpaka ikawa ni jamii ya kutukuka. Watu ambao walikuwa, maanake wanasema katika historia zile nchi za Kiarabu zilikuwa hata hazitawaliki, maana nchi hizi hazikutawaliwa. Kwa sababu gani? Ili uwatawale watu wale watu ambao wanaojielewa ndio umuhimu wa kuwatawala. Sasa watu ambao hawajielewi chochote kiasi ya kwamba hata kuwatawala ni hasara, lakini watu wao wakapewa Uislamu wakaushika, wakarudi wakawa wao ndio watawala wa ulimwengu. Sasa wazee wangu wa Kiislamu, tunayo nafasi ya kujirejesha pale ambapo tulipokuwa, lakini lazima ya kwamba sisi tuelewe ya kwamba tuna tatizo na tunahitaji kulitatua. Hapa ndio pa kuanzia. Kwa hiyo Jumuiya ya Uamsho inapita misikitini kuamsha akili za Waislamu, kwanza wajione ya kwamba tuna tatizo, alafu la pili tuanze kushirikiana kwa pamoja kukabiliana na hili tatizo ambalo tunalo. Kwa hiyo wazee wangu wa Kiislamu, kila mnaposikia mihadhara yetu ipo, basi tunakuombeni muitikie, kwa sababu tayari leo sisi tuna tatizo. Tatizo ambalo nalo ni kubwa. Wewe kama unataka kujua ili tatizo lilivyokuwa kubwa, basi wewe ili sikiliza bajeti ya serikali mwezi wa saba, kila mwezi wa saba inatoka bajeti ya serikali, alafu msikilize yule mhasibu mkuu anaitwa gani, nani, Mwalimu Hamisi, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, Anavyotaja mamilioni ya pesa yanavyopotea. Sasa yale yote ni katika sehemu ya mporomoko wa maadili, yale ni sehemu ya tatizo kubwa la maadili la kijamii, kwa sababu wale ni watoto wetu, lakini tumetengeza watoto ambao nini, wao wanajali zaidi maslahi yao kuliko maslahi ya taifa. Kwa hiyo kila mwaka we unachosikia bilioni ngapi sijui zimeibiwa, bilioni ngapi zimeibiwa, hazipungui, zinapanda juu tu. Kwa sababu nini? Tatizo maana bado hatujakiri ya kwamba tuna tatizo. Wewe wazee wangu wa Kiislamu, sisi tunajaribu kupita kila msikiti kujaribu kurejesha hadhi ya Uislamu wetu, na hapa ndio penye mafanikio, hapa ndio penye mafanikio. Bila ya kuurejesha Uislamu katika jamii hakuna mafanikio, si duniani wala akhira. Kwa hiyo wazee wangu wa Kiislamu, tunakushukuruni nyote kwa kuhudhuria mhadhara huu, na inshallah tunategemea Ijumaa inayofuata tutakuweko msikiti wa Kibweni pale KM pale. Kwa hiyo tunakuombeni muhudhurie inshallah. Kuna swala eh? Naam. Naam. Wanadamu ambao hizo ndio demokrasia. Hakuna pale ambao wanajaribu kuzifata kama Ulaya. Tumefahamiana? Lakini leo tunashuhudia huko Ulaya tayari ya kwamba makanisa yanafungwa, watu yanafunguliwa misikiti. Ndio ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajaa alhaq wa zahaka albatil. Ile hali haki ikija, kile kisa kinaondoka. Hata wewe ushakuja na nuru ya jua. Kwani kuna mtu ambaye mchana anauliza jamani, vipi mchana usiku sasa hivi? Sasa Uislamu unapokuja ni sawa na nuru ya jua, vile viza vyote vinaondoka. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Sisi tunachotakiwa ya kwamba tufanye ile kazi kama mujibu alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana na kuachia haya, kuachia maeneo yetu ambayo leo hayajafikia hizo stage ambao maeneo yamefikia. Kuna nchi kama hizi Iraq, Syria, hizi nchi zilimefikia pahali ya kwamba ule ukafiri ulikuwa tayari umeubirua ule Uislamu kiasi ya kwamba waweza kusema hauwezi kurudi tena. Afghanistan. Lakini haki ilipokuja leo maeneo haya unaambua yamefikia kilele cha Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ukija, batili zote zinaondoka zote, wala usiwe na wasiwasi wote. Sisi tufanye kazi ya Allah. Tatizo ni kuwa sisi hatujawa tayari kufanya hii kazi. Umefahamiana? Na ndio utakuta Nabii Nuh alayhi salatu wassalam ulipofikia umma wake katika tatizo kuliko ile ambayo tulionalo, alikuja na suluhisho gani? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum anhara wa yaj'al lakum jannatin wa anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Kwa sababu jamii yoyote inataka ufanisi wa kijamii. Sasa ndio Nabii Nuh aambia wana nyinyi rejeeni, istaghfiru rabbakum, ombeni msamaha kwa Mola wenu, innahu kana ghaffara, yeye ni mbora wa kusamehe. Yursili samaa alaikum midrara. Ndio hiyo kampeni hizi kama hizi tunazoziona zinafanywa na wanasiasa. Nabii Nuh afanya kampeni kama hii, yursilu samaa alaikum midrara, atakuleteni Mwenyezi Mungu mvua zenye miongo. Wayumdidukum biamwalin wa banina, atakupeni mali. Sisi tuna tatizo la mali. Mungu aahidi ya kwamba mimi nyinyi mkinitaka nitakupeni mali, sio mali tu, wabanina, na watoto wema nitakupeni wa kusimamia hizo mali. Leo matajiri wangapi wana mali hawana watoto wa kusimamia mali zao? Wangapi? Sasa faida ya mali wakati mtoto wako mvuta unga nini faida yake? Una mabilioni ya pesa, mtoto wako anayoyoma pale, wewe utafikia hiyo mali kuna faida yake? Sasa Mwenyezi Mungu asema nyinyi mkirejea kwetu sisi tutakupeni mali na watoto wema wa kusimamia hiyo mali. Lakini Mwenyezi Mungu ashangaa, malakum la tarjuna lillahi waqara, Ahadi zote hizi, kwa nini hamweki heshima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna taasisi yote ambayo inasema hapa ya kwamba napiga kampeni nitaleta mvua? Ipo? Lakini kwa nini tuaitikia? Sisi tunaziitikia hizi kampeni ambazo hazina maana yote. Kwa nini kampeni ya Mwenyezi Mungu anafanya kampeni, mkirejea kwetu tutaleta mvua, tutakupeni watoto, tukakupeni mali, tutakujengeni mabustani yenye kila aina ya matunda. Lakini malakum la tarjuna lillahi waqara, kwa nini hamweki heshima kwa Mwenyezi Mungu? Leo naambiwa tu ukinifanyia hivi nitakufanyia hivi. Watu wanaahidiwa kwamba hapa nitaleta mto. Wenye jangwa waweza kuleta mto? Na watu wewe unakwenda. Wewe nakwambieni bwana, tufanyeni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya kazi ya Mwenyezi Mungu mabadiliko yatapatikana, kwa sababu ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu.
Kadhi ofisi ya mufti hilo wataliangalia kwa upana wake, lakini kimsingi kwamba ni jambo ambalo kuna tofauti za wanazuoni, lakini ukiangalia moja kwa moja hilo jambo ni kwamba mtu kuwa anaswali na mke haswali, hapo hamna ndoa. Katika fatwa nyingine na mashekhe wengine kwa mujibu wa dondoo ukiangalia. Kwa hivyo hili lipo katika sura kama hiyo inshallah, wallahu alam. Naam, tufunge dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana natawajjahu ilayka fi hadhihi saa la'alla fi hadhihi sa'atul ijaba an tuyassira umurana wa umuri almuslimin birahmatika ya arrahmanir rahimin. Anta qulta wa qawluka alhaqqi ud'uni astajibu lakum fahakadha nad'uka fastajibu lana kama wa'adtana birahmatika ya arrahmanir rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.